Wakati tunamsajili Jean Charles Ahoua kulikuwa kuna sintofahamu kwamba anakuja kuchukua nafasi ya gwiji Clatous Chota Chama. Je, ukiangalia uwezo alikuwa anauonyesha Chama ndani ya Simba na kijana mdogo kama huyu ana uwezo kuja kuziba hili pengo. Lakini kuna kitu kimoja lazima tukiweke vizuri. Unajua wakati mwingine usiangalie aina ya mchezaji aina gani alikuwa anacheza. Angalia huyo mchezaji uliomsajili ni mahitaji gani kwenye timu anaweza akayatimiza. Wasala, nitakupa mfano halisi. Msimu wa 2015 FC Barcelona iliondokana na mchezaji anaitwa Xavi Hernandez. Baada ya kuondoka pale akasajiliwa mchezaji kutoka Sevilla anaitwa Rakitic. Rakitic alipofika pale akaulizwa swali kwamba unakuja kuchukua nafasi ya Xavi, gwiji wa Barcelona, utafanya alichokifanya yeye? Akajibu tu mkato. Akamwambia kwamba siwezi kupiga pasi kama Xavi, siwezi kufanya alichokifanya Xavi, lakini mimi nitahakikisha Barcelona na wachezaji wenzangu tutashirikiana kupata mafanikio. Kwa hiyo unaweza ukamwangalia Jean Charles Ahoua asiwe na aina ya uchezaji kama Chama, lakini atahakikisha kuisaidia Simba kupata nini? Mafanikio. Mmoja hapo ni hizi namba tunazozungumza. Amecheza mechi 8, amehusika kwenye mabao 7. Maana yake ni kwamba namba zimembeba. Kama akifanikiwa kwenye kiwango kama hiki na mwendelezo ukawa mzuri, mimi naamini kabisa kwamba pengo la Chama ndani ya klabu ya Simba litakuwa halipo, kwa sababu hiki anachokifanya kinaisaidia timu. Jana ameingia tu kuchukua nafasi ya Wesu Wesu. Anaingia hata dakika moja haijafika anaweka kambani. Anaisaidia timu kushinda. Namba ndio hizo zimembeba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba uwezo aliokuwa nao ndani ya klabu ya Simba, kama Mwenyezi Mungu atamsaidia majeraha yasiwepo, upo uwezekano akafanya makubwa zaidi kuliko hata Chama, kwa sababu kama Simba ikipata mafanikio na yeye bado ni kijana mdogo, ana umri mdogo sana, upo uwezekano akacheza hata miaka 7 8 kutokana na umri aliokuwa nao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Simba tumepata mchezaji anayestahiki na upo uwezekano akaisaidia sana Simba makubwa kuliko haya tunayoyaona.
Sawa, Daudi na kwa maana ya Jeff Master mtakuja kutuambia. Mjata Mjata amezungumza na amepaka mafuta Simba kwa kile ambacho kimefanyika jana, rais amepaka mafuta hapo. Lakini miongoni mwa comments ambazo zinaendelea kule live YouTube na hata katika ujumbe mfupi wa maandishi wanazungumzia sema kwa maana Simba jana ilifanya vizuri kutokana na Namungo kunyongwa. Mmoja hapa anasema jamani wachambuzi na waombeni muwe fair, mbona hamzungumzii penalti mbili za Namungo au kwa vile timu ndogo? Joel Mhulula kutokea Dodoma. Ni kweli Namungo jana alistahili kupata chochote kitu kutokana na performance yake, ama mwenzetu alitazama tofauti mchezo?
Kwa maana performance mimi sikuona namna gani ambavyo Namungo angeweza kupata hata alama moja kwenye ule mchezo. Unaangalia Simba ambayo ilikuwa na tunasema Simba inajengwa, lakini katika ujenzi wake kuna maeneo tayari washaimarika. Mfano kwenye eneo la kujilinda, Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinazuia vizuri sana kwenye ligi yetu, ukimtoa Young Africans.
Umeimarika.
Simba Sports Club tunazungumza, hata hayo magoli ambao wameruhusu magoli matatu ni magoli ambao wamefungwa kwenye kile ambacho mwalimu anakiamini. Angalia magoli mawili ambayo aliyaruhusu Musa Kamara kwenye mechi dhidi ya Coast, ni magoli ambayo alifungwa kwenye staili ambayo mwalimu anataka timu icheze.
Vile Coast. Yeah. Icheze.
Changamoto ya Simba inakuja kwenye kuanzia katikati kwenda mbele, kitu ambacho kwenye mchezo wa jana niliona kuna improvement kubwa imeanza kuonekana. Unaona wachezaji namna gani ambavyo wanabadilishana nafasi. Kama Mavambo akiwa katikati, basi pembeni unaweza kukuta Chemalud naye kashasogea mpaka mbele kule, au unaweza mkuta Kalabwa naye kasogea mpaka juu, kitu ambacho kilikuwa kinatoa uwiano mzuri na mianya kwa wachezaji ambao wanakuwa na mpira kuweza kupasiana, kwa sababu wanakuwa karibu karibu. Kwa Namungo, kitu ambacho kilikuwa kinanisikitisha zaidi, sikuweza kujua mwalimu Ngawina nini alikuwa anahitaji, kwa sababu kama walikuja na mfumo wa kutaka kuwazuia Simba, wai walikuwa exposed kama vile, yani walikuwa wanafikika kiwepesi sana. Sasa uwezi ukakaa unajinasibu ya kuwa ni timu ambayo imekuja na mpango mkakati wa kuweza kuwadhibiti Simba kwenye low block, alafu unakuwa unafikika kiwepesi kama vile. Mourinho bingwa wa kutengeneza timu ambazo zina uwezo wa kukaa nyuma.
Kujilinda.
Uwezi ukaona golikipa wake anafikiwa kirahisi kama vile. Na ukiona timu inajilinda na golikipa anafikiwa kirahisi kama vile, basi huo mpango mkakati haujafanya kazi yoyote. Kitu ambacho kwa Namungo mimi sikukiona na sikuona namna gani wangeweza kupata hata hilo goli ambalo wao walikuwa wanatamani. Lakini kuhusiana na penalty, mara nyingi tumekuwa tukizungumza Mapungufu na madhaifu ya marefari.
Ya waamuzi.
Na hao marefari sio wa Tanzania tu. Hata huko Ulaya ambako watu huwa wanapenda kutolea mifano, kuna some mistakes huwa zinatokea. Mfano kwenye mechi ya Manchester United na Tottenham Hotspur, Bruno Fernandes alipewa kadi nyekundu, United akiwa anaongozwa goli 1. Mechi baada ya kuisha United ikafungwa goli 3. FA ikaja na tamko kwa Bruno Fernandes amefutiwa kadi yake.
Kadi imefutwa wakati wote imeshaathirika.
Though United tayari kashapoteza goli 3. Unaelewa? Kwa hiyo hata kwenye ligi yetu mapungufu ya marefari yapo, lakini kuna mapungufu unaweza ukakaa ukasema hivi pale mimi kwa nini nimetafsiri penalty? Ni kwa sababu umepata faida ya marejeo ya picha kupitia wenye haki ya kurusha hayo matangazo.
Sawa, ni kuhusiana na waamuzi na kile ambacho kipa uwanjani. Mashabiki wa Namungo sijui wametoka wapi, wanatutegea sikio hivi sasa.
Namungo analukaluka tu, lakini ukweli ni kwamba alikuwa kwenye kiwango duni sana jana, na hata Simba kushinda goli 3 ni sisi wenyewe tu, tungeweza kufunga hata goli 5.
No.
Kwa hiyo Namungo asitafute pa kujishikia. Ni kwamba alicheza chini ya kiwango, alikuwa na makosa mengi sana ndani ya uwanja, na kama alivyosema hapo Daudi Yassin kasema vizuri sana, unapoingia na mpango mkakati halafu huo mpango mkakati ulioingia nao ukashindwa kuufanyia
Daudi Yassin.